Kitu kizuri kuliko vyote ni kwamba Global TV Online ndo sehemu pekee ambayo unaweza ukapata interview kali, unaweza ukapata stories za kiburudani, unaweza ukapata habari za uhakika za michezo na vitu vingine kama hivyo. So keep on watching Global TV masaa 24, na ili uweze kupata notification ya kila kitu ambacho kinakuwa kimewekwa Global TV, basi make sure una subscribe alafu una press ile notification button. Hapo sasa tukiweka exclusive interview utaziona, kija habari zetu za michezo na nini na nini utaziona. Mimi naitwa Isri Mohamed na leo tuko na exclusive interview na mkurugenzi wa Akida Entertainment, moja kati ya lebo ambayo ina wasanii wengi, na of course juzi juzi tu amemtambulisha tena rasmi Stamina kama msanii ambaye atakuwa anasimamiwa na Akida Entertainment. Habari yako?
Salama salama, kwema kabisa.
Kwema. Watu wengi wanaweza kawa wanajua Akida, Akida Entertainment, Akida Entertainment, lakini Akida mwenyewe ni kama ghafla tu hivi alafu imekuwa kama lebo kubwa. Akida kwa ufupi ni nani na alifikiria nini mpaka kusema nataka kuanzisha entertainment label na vitu vingine kama hivyo?
Akida OG inashughulika na mambo mengi, lakini leo tutaliongelea swala la Akida OG Entertainment. Akida OG Entertainment imekuja kwa ajili ya kusaidia wasanii na wasanii wakubwa na wasanii wadogo, wale ambao kwamba hawajiwezi, wamekosa support, wamekosa watu wa kuwashika mkono. Akida OG imekuja kwa ajili ya kuwashika mkono. Akida OG kikubwa ni kukuza vipaji, ndio lengo la Akida OG Entertainment.
Na so far mpaka sasa hivi ina wasanii wangapi?
Mpaka sasa hivi Akida OG ina wasanii wanne:
Ambao ni nani na nani?
Mkali Wenu, Rhino King, Nai Official na Stamina. Ndio.
Mkali wenu naye ni msanii wa kuimba au mnasimamia pia na kwenye sanaa nyingine kama vichekesho na nini?
Mkali Wenu ni mchekeshaji, ana mambo mengi. Mkali Wenu, yani hususan Mkali Wenu ni comedy, mchekeshaji, ndio kazi zake.
Ni process gani ambazo ulipitia ukasema naweza kumsaini NAI, nataka kumsaini huyu na huyu na huyu? Ukiacha tu mbali kwamba hawajiwezi, lakini sio kila msanii ambaye hajiwezi atakuwa yuko kwenye Akida OG. Lakini unakuwa na qualification gani kwenye kuangalia hawa watu?
Nimesema Akida OG ipo kwa ajili ya kusaidia wasanii wale ma underground na wasanii wakubwa. Nai kama Nai, kabla ya usanii kuimba alikuwa ni mtu mwingine, tukaamua kumtoa huko kumleta kwenye kuimba. Kwa hiyo sasa hivi Nai tunamtrain kwa ajili ya kuimba, awe ni msanii mzuri wa kuimba. Angalau sasa hivi yuko kwenye hip hop, lakini baadaye atakuja kwenye kuimba. Ni kwa ajili tu ya kumfanya kwamba awe msanii mzuri. Ndio.
Mimi nataka tuchambue msanii wako mmoja baada ya mwingine. Tuanze na huyu mkali wenu. Mkali wenu mnakuwa mnamsimamia labda kwenye swala la akienda kufanya kazi zake sehemu fulani ijulikane kwamba huyu ni msanii wa mtu fulani na nini na nini, au usimamizi wenu kwenye kazi ya uchekeshaji ya mkali wenu inakuwaje?
Mkali Wenu mambo yote anasimamiwa na Akida OG, kuanzia kutengeneza vichekesho vyake, kushuti, mpaka kusimamia kazi zake, mpaka kumwandalia sehemu ambayo anaenda kufanya shughuli zake, zote ziko kwenye management ya Akida OG. Hakuna hata kimoja ambacho yuko pembeni nacho, vyote vinafanywa na Akida OG. Kila unachokiona kinaruka kwa Mkali Wenu ujue kimefanywa na Akida OG. Ndio.
Tukija kwa Rhino King. Rhino King tunajua alikuwa ni mmoja kati ya members wa The Mafik, na baada ya mwenzao kufa tukaona kidogo kidogo mambo hayajakaa vizuri na nini na nini, mara tukaja tukasikia yuko signed under Akida OG Entertainment. Tuweke sawa hapa kidogo, ni kwamba The Mafik inakuwa imekufa na Rhino King anakuwa yuko huku au anaendelea na kazi yake kule The Mafik, lakini ni msanii wa Akida OG.
Kwanza sipendi kuiongelea The Mafik kwa sababu sijui The Mafik huko. Mimi naanzia hapo kwa Rhino kusainiwa na Akida OG. Huko kwenye The Mafik sitaki kuiongelea kwa sababu sipajui huko. Mimi nimeanzia pale kwa Rhino kumsaini Akida OG, ndio hapo ninapotakiwa kupajua. Ndio.
Lakini akiwa msanii wako manake haruhusiwi kwa mujibu wa mkataba, hawezi kwenda kufanya show labda sehemu bila wewe kujua, bila wewe. Sasa wakati tayari alishakuwa na maisha mengine, usiyazungumzie huko alipokuwa, lakini tayari ni msanii wako.
Inatokea siku labda akaenda kufanya show kama mtu wa The Mafik, inakuwaje hapo?
Hawezi kwenda kufanya show sehemu yoyote. Kwanza sio show, hata kufanya interview haruhusiwi. Kuperform popote haruhusiwi bila nembo ya Akida OG kufika sehemu husika. Yaani leo ukimwona Rhino yuko sehemu haina nembo ya Akida OG au anatangazwa neno Akida OG au anazindua chochote lakini haina Akida OG, ujue ni makosa ameshayafanya. Na ndani ya mikataba yetu ina maana ameshavunja mikataba. Ukimwona popote pale alipo kwamba kuna kitu kinafanyika hakuna Akida OG pale, ujue ni mkataba ameshavunja, kwa sababu haruhusiwi. Issue yote anaifanya Rhino lazima kuwe na Akida OG Entertainment pale mbele yake, ndiyo inamtambulisha kwamba huyu ni msanii wa Akida na hii kitu ameruhusiwa na Akida OG kukifanya. Kama hakuna hiyo Akida, ujue ameshakiuka mipaka ya Akida OG na ameshavunja mkataba wa Akida OG na ameshavunja masharti ya Akida OG.
Kwa Nai sasa, official Nai. Bana Nai bana. Mimi nataka nicheke kidogo jamani.
Ndio.
Kwa kweli na hivi na Nai, mchakato wa kumsaini Nai ulikuwaje kwaje? Yaani nani alimfuata mwenzake na yaani ilikuwaje kwaje mchakato mzima wa kumsaini Nai?
Nai aliletwa na kina Rhino, ndio alimleta na Rhino ndo alimleta Nai kwa Akida OG. Wakati anamwambia kwamba ni msanii anaweza na ni mtu ambaye kwamba akirekebishwa ukimtuni vizuri ni mtu mzuri, basi tukampokea na tukatafuta jinsi gani ya kumfanya kwamba aimbe. Tukamuuliza akasema yeye anaimba rap, yaani mtu wa kuchana. Basi tukampa interview akachana, tukaona tunafaa kumchukua, tukamchukua. Ndio.
Kwa kumbe Rhino King ndo alimtoa huko alipomtoa Nai akamleta kwako. Na wewe ukaridhishwa na kipaji chake.
Kwa kweli ni msanii na wasanii wanajuana kwamba yeye akikaa na Rhino akikaa na Nai wanafanya vizuri. Nikamwambia sawa, unajua wanasema ndege wanaojuana wanaruka pamoja. Sasa nikaona kwamba kwa kuwa wameletana, wakaona kwamba labda wakiperform sehemu moja watafanya kitu kizuri, nikaona okay, ngoja nimchukue.
Baada ya Nai kufanya ile show ya Kahama, hizi zile comment uliziona?
Niliziona. Ndio, niliziona.
Hazijakushtua hivi?
Sijanishtua kwa sababu si anaanza. Unajua mtu akianza mambo mengi yanakuja.
Jamani.
Na pale ndipo unapomwona naye ni msanii na unapomwona naye kwamba atakuja kuwa msanii mkubwa. Unajua ukifanya kitu afu ukiwa unafuatiliwa, basi ujue kuna kitu kiko ndani yako.
Wewe ulionaje ile show ya Nai ile ya Kahama ile? Ile tumewasha kama mimi nilikuwepo, unajua nilienda Kahama naye kwenye ile show. Wewe ulionaje ile show ya Nai Kahama?
Ile show ni 50-50 kusema ukweli. Ile show ni 50-50, 50-50. Alafu kwa mfano msanii ndo anaanza, katoa nyimbo tofu kaenda kwenye show, hawezi kufanya vizuri sana, lazima itakuwa ya kawaida, umeelewa? Lakini ndio mwanzo, umeelewa, angalau ameanza vizuri, umeelewa? Kwa mtu ambaye ameanza siku ya kwanza sio mbaya.
Sasa wanazengo wanasema hawajasikia. Yaani shida sio show mbaya uzuri, kwamba hawajasikia ameimba nini.
Si ndio maana nimekuambia kwamba mwanzo mgumu, mwanzo mgumu. Wasubirie kwamba watakapomuona tena kuanzia leo. Wasubiri watakapomuona tena kuanzia leo. Bado tunampika, mazoezi anafanya, atakuwa msanii mzuri na ataimba vizuri na watamkubali, bado tunampika. Kama bingwa wa muziki namba 1 Tanzania ndio alimchukua. Sasa kama yule ameweza kumuona na akamchukua, mimi kama Akida iweje kwamba niseme kwamba asiende wakati ndio mazoezi yenyewe hayo anafanya. Ndio mwanzo.
Yaani kwamba naye alikuwa bado anahitaji more training. Sio tu kufanya ngoma moja akaenda kufanya show, bado alikuwa anahitaji kupikwa, kutengenezwa, stage inakuwa inamilikiwa hivi na hivi na hivi.
Ndio nasema aliyemchukua aliona kabisa na anajua kabisa naye ana nyimbo moja na nyimbo ameshaisikia na ameshaisikiliza, na yeye ndio akamchukua na ndio bingwa wa muziki Tanzania namba 1 akaweza kumchukua. Sasa nani mwingine aje acomplain kama bingwa namba 1 ameweza kumchukua? Au wengine ni kina nani wawe wanalaumu kwamba kufanya vizuri? Nikategemea kwamba huyu aliyemchukua angesema kwamba hajafanya vizuri, kweli ningelifanyia kazi. Lakini wewe akaja akamchukua tena Dodoma juzi, kaenda tena Dodoma. Sasa kama amefanya vibaya singeweza kumchukua tena Dodoma.
Umeelewa?
Sio anasema kule na kati ya Nai na Simba kule kuna vimambo mambo vinaendelea, ndo maana
Angemchukua kwenye vimambo, asingemchukua kwenye kuperform. Kama kuna vimambo vinaendelea, angemtafuta kwenye vimambo. Lakini kwa kuwa kampandisha stejini, basi anaweza naye, anaweza. Na amemwona kuna kitu ndio maana akamchukua. Baada ya siku 3, 4, 5 kuanzia leo, wataona nyimbo nyingine. Ndio.
we ukiacha ile sio size yao, size yao inakuja.
Ukiacha sio size yao, kuna nyimbo nyingine inakuja, achana nayo.
Na hii ni hatari.
Iko hiyo ni hatari kuliko size yao.
We.
Waisubirie kuanzia leo. Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 5.
5. Mpaka ikifika tarehe 8, 10 wataona nyimbo nyingine.
Haya wanazengo jamani, mimi nimewasaidia tu kufikisha ujumbe wenu kwa bosi wake Nai. Mnasema sijui hajui kuimba, sijui hamjaona anachoperform na nini na nini. Bosi mwenyewe kashasema yeye mpaka ameamua kufanya investment kwa Nai, maana yake kuna kitu. Sasa kwa sababu tumemjaji Nai kwenye wimbo mmoja, tusubirie na huo wa pili ambao hautamaliza wiki kuanzia leo utatoka. Ila Nai jamani. Na Nai ndo msanii ambaye amekupa changamoto sana kwenye mitandao kuliko wasanii wote waliowahi kuwasaini, eh?
Naweza kusema hivyo, naweza kusema kwa sababu naye yule ni machachari sana. Alafu na yaani naye ni machachari, alafu naye anajua anajituma. Kule kujituma kwake ndio kumepelekea kwamba iwe hivyo.
Avimbweka mbweka na Nai ni msanii ambaye anadiskasiwa na hili sorry, nitakuuliza vitu ambavyo actually pengine vinaweza visiwe sana kwenye uongozi wako.
Ndio.
Msanii kama Nai anakuwa labda ana compete na Gigy Money, na unavyokuwa vile na magomvi na nini, wana kwaro kwenye mitandao na nini na nini, wewe unakuwa unaweza kuplay part gani kwenye kumweka msanii wako sawa?
Unajua kuna mambo mengine hupaswi kuyaingilia. Umeelewa? Kuna masuala mengine, ugomvi mwingine ni wa mtu na mtu ambao uko nje ya muziki, nje ya kazi. Kwa hiyo ukiyaingilia yale, mwisho wa siku utakuja kuonekana mbona huyu bosi kama ananinyanyasa. Kwa hiyo kuna mambo mengine kila nikiangalia yale yako nje ya kazi, kwa hiyo mimi siwezi kuyaingilia. Ila kwamba kuna mambo ya kumpa, yani ya kumrekebisha msanii, kwa sababu naye mtoto mdogo, ni mtoto wa kike, mimi ni kama baba yake. Kuna mambo ambayo naweza kumrekebisha mwanangu, hichi na hichi achana nacho, hichi na hichi achana. Lakini kuna mambo kila nikiangalia kule naona kama mimi hayanihusu. Mimi naangalia muziki wangu, kwa mfano kama wewe muziki ukiniambia kwamba kidogo kaimba hivi, mimi naweza kaingilia, lakini yale ya Gigy nani huenda akawa ni mambo yao ya vijana, ya wasichana, nje ya ofisi, siwezi kuingilia mimi.
Kita nitakuuliza swali la kizushi. Wakati nazungumza na wewe hapo niambia Nai amechukuliwa na Diamond. Diamond ndio msanii namba 1 Tanzania. Hii ni kwa vigezo gani?
Halina ubishi rafiki yangu. Ila halina ubishi. Mimi unajua mimi sio kama wale watu wengine kwamba wana roho mbaya kumuongelea mtu mwenye uwezo wake.
Kwa nini sasa?
Umeelewa? Ukiongelea tasnia ya muziki wa kizazi kipya, Bongo Flava, namba 1 unaweza kumuongelea Diamond, tusiongopeane. Mimi yule mtu sio mtu wangu wa karibu, sio mimi niseme labda naingia kwenye uchawa, sio labda mimi kwamba sijui namtukuza, hapana. Umeelewa? Yule mtu anaweza. Yule mtu anaonekana namba 1, umeelewa bwana? Yaani iko hivyo, haina ubishi.
Ndio sasa ukisema namba 1 sawa, hiyo ni kwa mujibu wako. Watu hawajakataa na mimi pia siwezi kukupinga.
Ndio.
Lakini we kwa vigezo gani vya kumpa Diamond ni namba 1?
Si vinaonekana rafiki yangu, vinaonekana ni mwanamuziki mkubwa Diamond kwa Tanzania. Mimi naongea kwa Tanzania, unajua. Ni mwanamuziki mkubwa.
Yeah, sure.
Yaani ukiniambia vigezo gani nitashindwa kukuambia, lakini yaani haina ubishi, haina ubishi, haina ubishi.
Yaani watu ukilala ukiamka unaona Diamond ni msanii namba 1.
Yaani mimi najua kwa sababu hao wasanii wote mimi nawajua. Umeelewa bwana? Diamond ni namba 1 kwa Tanzania. Tusiongope. Yaani haina ubishi, yani sio kwamba labda haina ubishi.
Na ukisema upange kwa hizo namba utajua wasanii hao watatu tayari Diamond namba 1, 2 na 3 wanakaa nani hapo?
2 na 3 nitakuongopea, siwezi kuzitaja. Ila tunakuambia namba 1 ni huyo mtu.
Na mtu kama Alikiba unaweza ukamweka kwenye namba ngapi? Legend yule, miaka sasa hivi karibia 18 kwenye muziki.
Yaani usinipe kazi ambayo sio yangu, ila tu mimi namweka namba 1 huyo.
Yaani wewe tu umeamua kumpa Diamond namba 1.
Yaani ukiniambia nianze kuwapanga utanipa kazi ambayo sio yangu. Sasa mimi sitaki kuingia kwenye kazi ambayo sio yangu, baadaye nikaja nikakutana na vitu vingine. Ila tu kwa mimi nimemwona huyu mtu ni namba 1 kimziki. Umeelewa? Sasa siwezi kwamba kusema namba 1 nani, namba 2 nani, namba 3. Lakini kila ninavyoangalia naona kama mtu yuko juu sana.
Kwa sababu hata hao wengine wanatokea kwenye mikono yake. Sasa kama mtu anatokea kwenye mikono yako na wewe ndio umemwandaa, siwezi kukupambanisha na, yani baba atabaki kuwa baba.
Yaani hapo kwa maana ya kwamba hawezi kumpambanisha Diamond na Harmonize kwa sababu Harmonize katokea mikononi kwa Diamond.
Sitaki kutaja jina, umeelewa? Lakini nimekuambia sitaki kutaja majina. Ila nimekuambiaje? Kuna wengine wanatokea chini yako. Kwa hiyo kama mtu anatokea chini yako huwezi kumpambanisha na huyo mtu ambao amekulea. Alafu kuna wengine ambao kwamba hata walikuwa labda wanapambanishwa na labda kipindi cha nyuma, bado walikuwa wanaonekana wako chini yako.
Alikiba sasa.
Sikutajii jina, sitaki mimi nikutajie jina mtu. Ila nimekuambia mimi sitaki niwe na majungu, sitaki yani kwamba niwe na roho, nionekane na roho mbaya, lakini nimekuambia kwamba huyo mtu nimekuambia namba moja, ndivyo ninavyomuona mimi kwamba ni namba moja.